بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: قال عبد الله بن أحمد: سمعت أبي يقول: سلام بن أبي مطيع من الثقات. Anasema Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, sami'tu abi yaqulu Sallam ibn Abi Muti' min athiqat, nilimsikia baba yangu akisema huyu Sallam ibn Abi Muti' ni katika maulama wa hadithi wanaotegemewa. Hadathana anhu ibn Mahdi, alitungumzia kutokana na yeye Ibn Mahdi. Thumma qala abi, kisha akasema baba yangu, kana Abu Awana wadaa kitaban fihi yaibu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa fihi balaya. Alikuwa Abu Awana ameandika kitabu ndani yake kuna kuwatia aibu masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa fihi balaya, na katika kitabu hicho kina balaa nyingi. Fajaa Sallam ibn Abi Muti', akaja huyu Sallam ibn Abi Muti', faqala, akasema, ya Aba Awana a'tini dhaka alkitab, ewe Abu Awana nipe hicho kitabu. Fa'atahu Abu Awana, akampa kile kitabu. Faakhadhahu Sallamu faahraqahu, Sallamu akakichukua na kukiteketeza kwa moto. Qala abi, akasema baba yangu, wa kana Sallamun min ashabi Ayyuba wa kana rajulan saliha, alikuwa Sallam ibn Abi Muti ni katika wafuasi wa Ayyuba Sikhtiyani. Wa kana rajulan salihan, na alikuwa ni mtu mwema, lakini akafanya hivyo cha kukichoma kitabu hicho ambacho kina kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika mlango wa kuelezea muamala wa vitabu vya watu wa bid'a, vipi tutaamiliana na vitabu vya watu wa bid'a, vitabu ambavyo vina uzushi, vitabu vinavyopoteza watu. Tukaelezea kwamba hukumu ya vitabu hivyo ni kuviteketeza kwa moto au kuvichanachana, ndiyo hukumu ya vitabu vyenye uzushi, vitabu vya watu wa bid'a. Kwa hiyo Sallamu ibn Abi Muti' akachukua kitabu kile akakiteketeza kwa moto. Wa anil Fadl ibn Ziyad anna rajulan sa'alahu an fi'li Sallam ibn Abi Muti'. Ipokewa kwa huyu Al-Fadl ibn Ziyad ni kwamba kuna mtu mmoja aliulizia kitendo cha huyu Sallam ibn Abi Muti' za kukichoma, kitendo cha kuchoma hicho kitabu. Faqala li Abi Abdillah, akamwambia Abu Abdillah, yani Imamu Ahmad, arju alla yadhurruhu dhalika shay'an insha Allah. Anamwambia Imamu Ahmad Abu Abdillah, natarajia hilo lisimdhuru kitu insha Allah, hilo la kuchoma kitabu lisimdhuru lolote, yani asipate madhambi kwa kuchoma kitabu hicho insha Allah. Faqala Abu Abdillah, akasema Abu Abdillah al-Imamu Ahmad, yadhurruhu bal yujaru alayhi insha Allah. Yeye wasema litamdhuru, bali anapewa thawabu insha Allah kwa kukichoma kitabu hicho, sio kumdhuru, bali yujaru alayhi, bali anapewa thawabu insha Allah, akitaka Allah kwa kukichoma kitabu hicho, kwa sababu amewanusuru na kuwaokoa watu wengine ambao wangepotea, wangepata na kukisoma kitabu hicho. Kwa mtu anapewa thawabu kwa kukichoma kitabu cha watu wa bid'a, hapewi madhambi wala hakuna shaka yoyote katika jambo hilo, kwa sababu amewaokoa wengi ambao wangekisoma basi na wao wangepotea. Waqala Muhammad ibn Abi Hatim, wa sami'tu abi wa Aba Zur'a ya'murani bihijrani ahli az-zaygh wal bid'a. Asema Muhammad ibn Abi Hatim, Nimemsikia baba yangu Abu Hatim Ar-Razi wa Aba Zur'a na Abu Zur'a Ar-Razi wanaamrisha kugura watu wa zaighi, watu wa upotevu na bid'a. Yaamurani bihijrani ahli zaighi wal bid'a, wanaamrisha wote wawili kugurwa hao watu wa upotevu wenye kuacha haki na watu wa uzushi. Yughallidhani fi dhalika ashadda taghlidh, tena wanatilia mkazo hilo, mkazo mkubwa, wanalitilia mkazo hilo la kuamrisha watu wawagure watu wa bid'a na watu wa upotevu, mkazo mkubwa. Wayunkirani wad'a alkutubi bira'yin fi ghairi athar, na wanakataza, wanakanusha kuandika vitabu kwa maoni tu bila ya athari yoyote. Wanakataza kuandika vitabu mtu au watu bira'yin, kwa maoni matupu, fi ghairi athar, bila ya athari zozote. Wayanhayani an mujalasati ahli alkalam, na wanakataza pia watu kukaa na ahlul kalam. Ahlul kalam tumesoma huko nyuma kwamba ni wale wanaotegemea akili, wale wanaotegemea akili katika masala ya itikadi kuliko nukuu. Hawa ndio ahlul kalam, watu wa bid'a ambao wanaangalia akili zao wakawacha nukuu za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wanakataza kukaa na watu hao. Wanadhari fi kutubil mutakallimin, na pia wanakataza kutizama vitabu vya hao watu wa kalamu, watu wa bid'a. Wayakulan, na wanasema Abu Hatim ar-Razi wa Abu Zur'a ar-Razi, la yuflihu sahibu kalamin abada, hafaulu mtu wa bid'a kabisa, milele hawezi kufaulu kwa bid'a zake. La yuflihu sahibu kalamin abada, hatafaulu mtu wa bid'a milele. وقال سعيد بن عمرو البرذعي رحمه الله: شهدت أبا زرعة سئل عن الحارث المحاسبي وكتبه. Nilimshuhudia Abu Zur'a ar-Razi akiuliziwa kuhusu huyu Al-Harith Al-Muhasibi na vitabu vyake. Faqala lisail, akamwambia yule muulizaji, iyyaka wa hadhihi al-kutub, tahadhari na vitabu hivi. Hadhihi kutubu bid'in wa dhalalat, hivi ni vitabu vya uzushi na vitabu vya upotofu. Iyyaka wa hadhihi al-kutub, tahadhari na vitabu hivi. Hadhihi kutubu bid'in wa dhalalat, hivi ni vitabu vya bid'a, vitabu vya uzushi na upotevu. Kwa hiyo tahadhari, usivisome. Waqala Ibn Muflih rahimahullah, wa yahrumu an-nadharu fima yukhsha minhu ad-dhalalu walwuqu' fi ash-shakki wash-shubha, ni haramu kuangalia katika vitabu ambavyo huogopewa upotevu na kuingia katika shaka na shubha. Wa yahrumu an-nadharu fima yukhsha minhu ad-dhalalu walwuqu'u fi ash-shakki wash-shubha, ni haramu kuangalia vitabu ambavyo huogopewa adh-dhalal, upotevu na kuingia katika shaka na shubha. Ukiona kitabu hiki kina dhalal, kina shubha ndani yake, basi ni haramu kukiangalia, wacha kukisoma, kukiangalia angalia tu, manake hiyo kuangalia angalia unaweza ukapata shubha pale, ikaingia katika moyo wako. Thumma qal wa nassa al-Imam Ahmad rahimahullah ala al-man'i min an-nadhari fi kutubi ahli al-kalami wal bid'i al-mudilla wa qira'atiha wa riwayatiha. Ametaja al-Imam Ahmad rahimahullah kuzuiwa kuangalia katika vitabu vya ahlul kalam na vitabu vya uzushi vyenye kupoteza na kuvisoma na kupokea yale yaliyomo ndani yake. Wanassa al-Imam Ahmad rahimahullah ala al-man'i min an-nadhari fi kutubi ahli al-kalami wal bid'i al-mudilla wa qira'atiha wa riwayatiha. Tumesoma huko nyuma, isipokuwa wale ambao watakufanya raddi Ni maulamaa wataka kukifanyia raddi kitabu hicho, hapo hana budi ya kukisoma na kujua ule upotevu wao na kujibu na kufanya raddi na kuvunja vunja zile hoja zao batili zilizomo katika kitabu hicho. Lakini kama mtu hana uwezo huo, basi asiangalie wala kukisoma vitabu hivyo vya bid'a ahlul kalam wal hawa. وقال الفضل بن زياد: سألت أبا عبد الله يعني أحمد بن حنبل عن الكرابيسي وما أظهر. الفضل بن زياد nilimuuliza Abu Abdullah yani Imamu Ahmad ibn Hanbal kuhusu huyu Al-Karabisi na alivyodhihirisha. Huyu ni mwanachuoni wa fiqh wa Baghdad Abu Ali Al-Hussein ibn Ali ibn Yazid. Huyu ni katika mubtadia wa kule Iraq. Qala fakallaha wajhahu, Alimamu Ahmad akakunja uso wake. Thumma qala innama jaa balauhum min hadhihi alkutubi, balaa zao zote hizo zimekuja kutokana na vitabu hivi, allati wadauha, hivyo walivyoviandika. Wataraku athara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, wakawacha athari hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wa aqbalu ala hadhihi alkutub, wakavielekea vitabu hivi vya watu wa bid'a, ndio maana wakapotea. Wamewacha vitabu vya hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi, wamewacha maneno ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasoma vitabu hivi vya watu wa bid'a wakapotea. Na vimo humo vitabu vingine vya watu wa bid'a, vimo vitabu vingine vimeandikwa dua. Kuna vitabu vimeandikwa dua vinaitwa nini sijui kanzu nini kanju sijui ndio nini Kanjul arshi. Haya, kanjul arshi ndio nini? Kuna Kiarabu hicho kanju, kuna Kiarabu cha kanju jamani, mnajua Kiarabu? Kuna kanju katika Kiarabu. Sasa wanajiandikia tu maneno dua wamezitunga wao, alafu wanaziandika za uzushi uzushi. Haifai mtu kununua vitabu hivi wakavisoma. وقال ابن قدامة رحمه الله في لمعة الاعتقاد: ومن السنة هجران أهل البدع ومباينتهم وترك الجدال والخصومات في الدين. Ni katika sunna kuwagura watu wa uzushi na kuwabainisha, watarku aljidali, na kuacha mijadala, walkhusumati fi din, na mambo ya ugomvi katika dini. Lakini ni katika sunna hijranu ahli albid'i, kuwagura hawa watu wa bid'a, wa mubayanatuhum, pia ni katika sunna kuwabainisha, kuweka wazi fulani ni katika watu wa bid'a, fulani ni katika watu wa bid'a. Ni sunna kuwabainisha ili watu wajue, watahadhari nao. Umefahamu? Walillahi alhamdu, sasa hivi watu wengi wanajulikana, Watu wengi tumewabainisha wanajulikana. Lakini ndio hivyo, wengine ukiwataja sasa hapa majina yao waletewa barua waitwa huko, waitwa umeshtakiwa, umeshtakiwa. Lakini ni sunna jambo hili ili watu wawatahadhari watu wa bid'a. Kwa hiyo mina sunna hijranu ahli albid'a wa mubayanatuhum wa tarku aljidali wal khusumati fi ddin wa tarku an-nadhari fi kutubi almubtadi'ah. Na ni katika sunna pia kuacha kuviangalia vitabu vya wazushi, walisghai ila kalamihim, na kuacha kusikiliza maneno yao. Wa kullu muhdathatin fi ddini bid'a, kila lililozushwa katika dini ni bid'a, ni uzushi. وقال شيخ الإسلام رحمه الله في مجموع الفتاوى بعد أن ذكر أن كل ما رغب في المعصية ونهى عن الطاعة فهو من معصية الله تعالى. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله katika Majmuu al-Fatawa anasema baada ya kutaja kwamba kila linalopendekesha kwenye maasi, kila linalopendekesha maasi na kukataza taa, fahuwa min maasiyati llahi ta'ala, hilo ni katika kumwasi Allah mtukufu. Kila lililopendekesha maasi na kukataza taa, Fahuwa min maasiyati llahi ta'ala, hilo ni katika kumwasi Allah mtukufu, mtu anatakiwa ajiepushe nalo. Wa min hadha albab, ni katika upande huu, mlango huu, samau kalami ahli albid'a, kusikiliza maneno ya watu wa uzushi ni katika upande huu wa mambo ya kupendekesha kwenye maasi na kuacha taa. Wanadharu fi kutubihim liman yadhurruhu dhalik, na kuangalia vitabu vyao kwa ambaye hilo linamdhuru. Wanadharu fi kutubihim liman yadhurruhu dhalik, na kuangalia katika vitabu vyao kwa yule ambaye linamdhuru hilo, mtu ambaye ni dhaifu manhaji yake, ni dhaifu akida yake, asiviangalie visije vikampoteza. Tumesema wale ambao yajuzu kuviangalia ni wale maulama tayari rasikhuna fil aqida wal manhaj, wanaviangalia ili wavifanyie raddi na kurudi zile shubha zao. Lakini wengineo sisi tunatakiwa tuviogope, tuvitahadharishe vitabu, na sisi wenyewe tutahadhari vitabu hivyo. Wanadharu fi kutubihim liman yadhurruhu dhalik wa yad'uuhum ila sabilihi wa ila ma'siyati llah, na wanawalingania watu kwenye njia yake na kwenye kumwasi Allah azza wa jalla. Wa dhakara adh-Dhahabi rahimahullah fi siyar ba'd kutubi adh-dhalal, ametaja al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala baadhi ya vitabu vya upotevu. Thumma qal, kisha akasema falhadhara alhadhara min hadhihi alkutub, tahadharini tahadharini na vitabu hivi. Waharabu bidinikum min shubahil awail, kimbieni na dini yenu kutokana na hizi shubha za wa mwanzo. Kwa hiyo ametaja vitabu vya watu wa upotevu, na kuna risala zimetungwa pia na maulamaa hao wa sasa kuelezea vitabu kadha, kitabu hiki kisomwe, kitabu hiki kisisomwe, kitabu zipo risala hizo, zipo risala maulama hao wa sasa wametunga risala hizo. Jina lake mmesahau risala moja. Wameweka vitabu vingi kwamba kitabu hiki hakifai, hiki hakifai, hiki na kadha, hiki na kadha, vitabu vingi sana. Katika hivyo ni kitabu hiki cha Sayyid Qutb fi Dhilal al-Quran, imo pia. Idhan falhadhara alhadhara min hadhihi alkutub, tahadharini tahadharini na vitabu hivi. Waharabu bidinikum min shubahil awail, kimbieni na dini yenu kutokana na shubha za hao wa mwanzo. Wa illa waqa'tum fil hira, vinginevyo mtaingia katika shaka. Faman rama an-najata wal fawza falyalzam al-ubudiyya waliyudmin listi'anata billah, anayetaka kusalimika na kufuzu alazimiane na ibada na aendelee adumishe kutaka msaada na kumuomba msaada Allah. Waliyabtahil ila maulahu fi thabati ala alislam, amnyenyekee Mola wake katika kuomba thabati juu ya Uislamu. Wa an yutawaffa ala imani sahaba, pia amwombe Allah afishwe juu ya imani ya masahaba wasadati tabi'in, na wakubwa hao wa tabi'in. Wallahu almuwaffiq, Allah ndiye mwenye kuwafikisha hilo. Lakini kila mmoja wetu anatakiwa amuombe Allah mara kwa mara athabat, amuombe mara kwa mara Allah athabat. Na ni dua ya Mtume, katika dua za Mtume sallam kumuomba Allah athabat. Ya muthabbit alqulub thabbit qulubana thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Ni katika dua za Mtume sallam kumuomba thabat Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiye anayemthibitisha mja wake, yeye peke yake ndiye anayemthibitisha mja wake Allah subhanahu wa ta'ala. ولذلك يقول الله سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. لو sisi sikukupa wewe thabati, basi ingekuwa unawafuata au makafiri kitu kidogo, lakini sisi tumekupa thabati, wewe huwezi ukawafuata makafiri wala huwezi ukapotoshwa na mtu yoyote.
Ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anayewapa waumini wake thabati. Kwa ni dua ambayo kila mmoja wetu anatakiwa mara kwa mara amuombe Allah subhanahu wa ta'ala hiyo thabati. Wangapi walikuwa katika sunna, walikuwa ala aljada fil manhaj, wako wapi sasa hivi? Wako wapi? Wangapi katika watu tena walikuwa maduati, wengine ni maduat, duatu salafia jibal katika dawa, wako wapi sasa hivi? Si washapotoka, wamekuwa ni mubtadia, wanaipiga vita dawa salafia ambao wao walikuwa ni mstari wa mbele katika dawa. Wako wapi sasa hivi? Wanapiga dawa salafia vita, wanawapiga maduati wa dawa hii vita. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati katika manhaj, atupe thabati katika dini na aqida mpaka kufa kwetu. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah fi al-Kafiyati ash-Shafiya: ya man yadhunnu bi annana hifna alayhim kutubuhum tumbika an hadha an dha shani. Ya man yadhunnu bi annana hifna alayhim kutubuhum tumbika an dha shani, ewe anayedhania kwamba sisi hifna alaihim, tumevitia aibu vitabu vyao, tumewatia aibu. Kutubuhum tumbika an dhashani, vitabu vyao vinakufahamisha hali hiyo kwamba wao ni watu wa bid'a, wao wanatakiwa wagurwe. Fandhur tara lakin nara laka tarkaha hadharan alayka masaida shaitani. Fandhur, angalia utaona, lakin nara laka tarkaha, lakin sisi tunaonelea kwako kuviwacha vitabu hivyo, hadharan alaika masaida shaitani, kwa kutahadharisha wewe na hivi vitimbi vya shaitani na njia za shaitani na mitego ya shaitani. Fashibakuha wallahi lam ya'laq biha min dhi janahin qasiri tayarani, kwani ile kamba zake, anasema nyavu zake, nyavu zao, nyavu za vitabu vile, hivyo vitabu vina nyavu kama vile wanavyotupiwa nyavu wale samaki wakashikwa na wale wavuvi, na hivyo vitabu vya hao watu wa bid'a pia vina nyavu, ukivisoma basi zile nyavu zao zinakushika. Ndio fashibakuha, zile nyavu za vitabu hivyo vya bid'a, wallahi, na hapa kwa Allah, lam ya'laq biha min dhi janahin qasiri tayarani, hashikani nazo mwenye mbawa ambazo ni fupi za kuruka, illa raaita at-tayra fi qafasi rada, isipokuwa utamwona ndege huyo yuko katika tundu la maangamivu. Yabki lahu nauhun ala al-aghsani, anamlilia ndege huyo nauhun, mwenye kulia, ala al-aghsani, juu ya matawi ya mtu. Wayadhallu yahbitu taliban li khalasihi, na anakuwa anakwenda mbio hali ya kutaka kujinasua na mtego huo. Wayadhallu yakhbitu taliban li khalasihi, na anakuwa, hii ni madhi mudhari ya dhalla, mudhari ya dhalla, dhalla yadhallu, anakuwa ndege huyu aliyekamatwa na ile mitego, yakhbitu taliban li khalasihi, anakwenda mbio na kutafuta usalama wa kujinasua. Fayadhiqu anhu furjatul idani, inakuwa ndogo kwake ule uwazi wa miti ile ya lile tundu lake. Wadhambu dhambu at-tayri akhla tayyiba thamarati fi alim min al-afnani, na dhambi ni dhambi ya huyo ndege, akhla tayyiba thamarati, yani aliyeingia katika mahali ambapo pana nafasi, tayyiba thamarati, palipo na matunda mazuri, fi alim min al-afnani, katika iliyo juu katika mabustani. Wa ata ila tilka almazabili, akaenda kwenye uchafu huo. Yabtaghi alfadalati, anataka fadalati yale yani uchafu uliotupwa, kalhasharati waddidani, kama wadudu. Wa ata ila tilka almazabili yabtaghi alfadalati kalhasharati waddidani. Hii ni kinaya cha kwamba watu wanawacha vitabu vya Ahlus Sunna, vitabu vizuri, Vyenye matunda mazuri, halafu anakwenda kwenye fadhalat, uchafu huo wa vitabu vya watu wa bid'a ambavyo vina shubuhati nyingi, vina dhalalat. Kwa hiyo anaacha chakula kizuri, anakuja kwenye chakula kibaya, kama wadudu wanavyokula zile fadhalat, vitu vilivyotupwa na vitu vichafu vichafu. Kwa mtu asiwache vitabu vya Ahlus Sunna vizuri vyenye huda, akenda katika vitabu vya watu wa bid'a ambavyo vina dhalalati nyingi. Qala Sheikh Muhammad Khalil Harras rahimahullah, yaqulu Sheikh rahimahullah, wala yadhunanna ahadun annana natajanna ala alqaumi au nattahimuhum bighairi alhaqi, asidhanie yoyote kwamba sisi tunawasingizia madhambi, tunawarushia madhambi watu au tunawatuhumu bila ya haki. Fatilka kutubuhum tukhbiru anhum kulla man yanzuru fiha wa tashhadu alayhim sidqan, hivyo ni vitabu vyao vinawaelezea au vinaelezea kila anayeviangalia. Watashhadu alaihim sidqan, na vitabu vyao vinawashuhudilia kwa ukweli. Faliyaqraha man shaa, na visome anayetaka. Faliyaqraha man shaa, na visome anayetaka. Liyataakada, ili apate uthibitisho. Hatta la yaqa fi habailiha, ili asiingie katika kamba zao. Wayaghurrahu ma fiha min tazwiqi almantiqi wa tanmiqi alafkar, ili asiingie katika kamba za vitabu hivyo na yakamdhuru, yakamghuru, yakamdanganya yaliyomo ndani yake. Min tazwiqi almantiqi, ambapo ni mapambo ya yale maneno yao, wa tanmiqi alafkar, na kuyapamba pamba ya zile fikra zao wanavyozipamba pamba. Yamo hayo maneno yao mazuri wanaandika ndani, maneno mazuri ya kumghuru mtu na kumdanganya mtu, lakini kumbe ni upotevu. La siyama idha lam yakun mimma rasakha fi ulumi alkitabi was sunna qadamuhu, hasa hasa anayehurika ni yule ambaye lam yakun, hakuwa katika wale ambao miguu yao imethibiti, imepata thabati katika elimu za Qur'ani na Sunna. Hawa ndio wanaoghurika wakadanganywa na vitabu vyao hivyo. La siyama idha lam yakun mimman rasakha, hasa hasa asipokuwa katika wale ambao miguu yao imethubutu, wamekita katika elimu za Qur'ani na Sunna. Wala tamakkana minhu ma fahamuhu, pia hasa hasa ni kwa yule mtu ambaye bado fahamu yake haijamakinika katika Qur'ani na Sunna, anapovisoma vitabu hivyo moja kwa moja anaweza akadanganywa, anaweza akadanganyika na kupotezwa, kwa sababu bado hajapata tamkini katika ulumu sunna au ulumu alkitabi wa sunna. Fahadha la yalbathu an yaqa asira shibakiha, huyu la yalbathu an yaqa, hakai, hachukui muda isipokuwa anaingia na kuwa ni mateka wa zile nyavu za vitabu hivyo. Tabkihi naihatu dawhi ala ghusniha, wanamlilia yule mwenye kumlilia katika nyumba kubwa juu ya matawi yake. Wa huwa yajtahidu fi talabi alkhalasi, na huku anajitahidi katika kutaka kujinasua. Fala yastatiu, hawezi. Wadhambu fi dhalika dhambuhu huwa, dhambi katika hilo ni dhambi yake yeye. Haithu taraka atyaba thamarati ala aghsaniha alaliya, wakati alipoacha matunda mazuri juu ya matawi yake yaliyo juu. Hulwatal mujtana, matunda ambayo ni tamu kuvuna kwake. Tayyibatal maakali, ladha yake ni nzuri. Wahabata ila almazabili, akashuka kule kwenda katika mazabil, mapipa ya maji mataka machafu. Wa amkinatil qadhara, na sehemu za uchafu. Yataqammamu alfadhalati kama tafalu didan wal hasharat, anakula hizo fadhalat, makombo ya watu na mama vyakula vya uchafu, Kama wanavyofanya wadudu wanavyokula vitu hivyo, ndiyo mtu anayewacha vitabu vya Ahlus Sunna akaenda kuchukua vitabu vya watu wa bid'a vikamdanganya na kumghuru na kumpoteza. Qala Sheikh, wama arwa'a tashbiha Sheikh rahimahullah, asema tashbihi nzuri sana, kufananisha kuzuri sana kwa huyu Sheikh rahimahullah alipofananisha hala man waqaa asira hadhihi alkutub, hali ya aliyeingia kuwa ni mateka wa vitabu hivi vya watu wa bid'a, wama fiha min dalalatin muzawwaqa, na aliyomo ndani yake katika upotevu uliopambwa. Qad futina biha lubuhu, akili yake imeshafitiniwa na vitabu hivyo na upotevu huo. Wataathara biha aqluhu, akili yake imeshaathirika, akili yake imeshaathirika na upotevu huo. Bihali tairin fi qafasin, amemfananisha huyo na hali ya ndege aliye katika tundu lake juu ya mti. Qad uhkima ghalquhu, imefanywa vizuri kufungwa kwake tundu lile la ndege. Fahuwa yadhribu bijanahaihi taliban lilkhalasi minhu, kwa anapiga piga mbawa zake hali ya kutaka kujinasua na mtego huo alioingia, akawacha lile nyumba yake nzuri. Fala yajidu fursatan yanfidhu minha, hapati nafasi ya kujitoa pale. Lidhiqi ma baina alidani min furujin, kwa sababu ya dhiki na udogo wa ile baina ya ile miti, hapati nafasi ya furuj, uwazi wa kutoka. Wama ajmala aidan tashbihahu liaqaidi alkitabi wassunna bithamaratin shahiyatin karimati almadhaqi ala aghsanin aliya. Na pia ni uzuri ulioje jinsi alivyofananisha aqida, itikadi za Qur'ani na Sunna, amezifananisha na matunda matamu, matunda ambayo yana ladha nzuri, yaliyo juu ya matawi yaliyo juu, ala aghsanin aliya bihaithu la yasilu ilaiha fasadun wala yalhaquha talawuth, kwa namna ambapo ufisadi, uharibifu haufikii matunda hayo, wala yalhaquha talawuthun, wala haufikiwi na uchafu wowote, hayafikiwi matunda hayo yaliyo juu na uchafu wowote. Watashbihuhu liaqaidi haulai zaighin bifadhalatin qadhira, na kumfananisha kwake na hizi itikadi za hawa wapotevu, kufananisha na fadhalat qadhira, yale makombo machafu, vyakula vichafu, wa at'imatin afina, na vyakula vilivyoharibika, ulqiyat fi ihda almazabil, vilivyotupwa katika moja ya mapipa machafu. Fala yawi ilaiha illa ashabul uquli alqadhira walfitrati almuntakisa, hawezi wakashuka kwenye mazabili hizo, mapipa hayo ya mataka, isipokuwa watu wenye akili chafu na maumbile ya kinyume, maumbile ambayo hayako sawa sawa. Kwa mtu huwezi ukawacha vitabu vya Ahlus-Sunna vyenye huda ukafuata vitabu vya watu wa bid'a vyenye dhalalat. Kwa hadhari au alhadhara alhadhara min hadhihi alkutub, kama alivyosema al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah fi siyari a'lam an-nubala. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.